Tunapata athari nyingi sana, hatuna sisi kituo cha afya, tuna zahanati. Mgonjwa anaweza akasafiri umbali mrefu, tunatoka hapa anaenda Mikumi, Iringa, Morogoro.
Mama mjamzito ana mawili, kufika salama au kutofika salama. Na pili, pana mawili, huwa mara nyingi tunapoteza watoto, kwani tunakwenda kwa msuko msuko, msafiri wa msuko msuko mpaka eneo tunalofika Mikumi.
Tunapata shida, tunatoka hapa ndani Mikumi kilomita 140 na Iringa. Usafiri wa miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia baskeli, na bahati nzuri imetokea vizuri hapa anatumia pikipiki, na muda mwingine tukibahatika tunapata gari, lakini katika wagonjwa hao saa nyingine njiani wanafika wanafia njiani.
Mara baada ya wananchi wa kata ya Malolo kuzungumza kuhusiana na kero inayowakera kwa muda mrefu ya kukosekana kwa kituo cha afya, mkurugenzi mtendaji kutoka wilaya ya Kilosa anabainisha namna ambavyo halmashauri yake imejipanga kuhakikisha kwamba kituo kinachojengwa kwa sasa hivi kinakamilika ndani ya muda.
Kituo hiki tunakijenga kwa ushirikiano kati ya wananchi na halmashauri yao. Kwa hiyo tumeendelea sisi kama halmashauri kupeleka pesa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kuchangia maendeleo hayo. Tunaamini kwamba mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya cha Malolo utakamilika mwezi Agosti mwaka unaokuja, ambapo kwenye kipindi cha mpaka sasa hivi sisi halmashauri tumetoa fedha zaidi ya shilingi milioni 140 kwenye mradi huu, na sasa hivi tunajiandaa kutoa fedha nyingine kama milioni 50 kwenye sehemu za ukamilishaji wa mradi huu.
Zaidi ya bilioni 3 mapato ya ndani tumeweza kutekeleza kwenye miradi. Halmashauri ina move kwa sababu huko nyuma fedha zilikuwa zinatumika haziendi kwenye miradi ya maendeleo.
Kukamilika kwa kituo cha afya katika kata hii ya Malolo wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro kutakuwa na nafuu kubwa kwa wakazi wa eneo hili la Malolo ambao wamekuwa wakihangaika kwa muda mrefu kutafuta huduma za afya. Kutoka katika eneo kinapojengwa kituo cha afya Malolo, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.